Kwa majina naitwa Joe Kariuki, the CEO of GPC, one of the director there. Leo tume launch new initiative which we have been working with through societies. Umeona saa hizi kumekuwa na amani sana. Umeona vile Wakenya wamebehave na tumeshukuru kama sisi wana GPC tukajiuliza hivi, kama hakungekuwa na peace actually hatungeweza hata kufika huku. So we thought, what can we do to these farmers? Maybe we can give them back something, what we can do. Na leo mbolea yote kwa society yoyote tunafanya, mtu analipa only 254, 254 shillings. Hiyo ni the code of Kenya, whichever, kurudisha amani. So mbolea leo kwa hawa watu for this month, kwa only the societies tunauza 254 shillings. Umeona wakulima wameanza kujiandikisha, wengine wameanza kuchukua, and we are happy for what we have turned to be as Kenyans. And we thought, what can we do? This is the only way we can appreciate and give back to all these great people of Kenya. Jiuliza, si wenyewe tulikaa, si wenyewe tukajiuliza ni how much, what is the cost, ni gani tunaweza fanya. Tukasema most of the things watu wanajiuliza, nchi yenyu wewe unatoka wapi? 254 ukiwa nje, si ndio? And then we came up with, we said, you know what, hii mbolea yote tutaiuza 254. Mtu wote anataka mbolea, as long as unanunua few bags or whichever bags you're buying, hiyo ndio tunauza sasa hivi. Na kwa society zote, the only place unaweza pata hizi mbolea ni kwa hizi society. Unaweza ona society saa hizi zile zote zimebrandiwa GPC. Saa hizi tuna brand around 170 society all over Kenya. So hizo zote kwa hii mwezi mzima unaweza chukua mbolea na 254 shillings for now, only this month. That's what we are doing to give back to the communities. GPC, we are so committed, for the agenda, for the agenda, and that's why we have started to do this. Of course, kama sisi tunauza mbolea, we have to be ahead of everybody else because umeona imekuwa na changamoto sana nyingi sana about mbolea nchini. Every time, hata when we were at election time, ilikuwa mbolea hiki, mbolea hivi. We are involved, especially for us with Cereal Board, na kumekuwa na mbolea tumepeleka hivyo, but we thought, what can we do extra, as a company without maybe interfering na mambo ya Cereal Board na mambo ya nini, and we thought this is the only thing we can offer to the lovely people of Kenya. Leo ndio, yani hapa leo ndio tumeilaunch. I'm so excited because ukisikia wakulima wote leo wameanza kuita wengine wako nyumbani, wameanza kuambia wengine, wanatuuliza sijui kuna society nyingine karibu. So I'm so excited we are doing something as a company, na tungeambia hata wale wengine, other company, to come up and do something because of food insecurity. Unajua sana sana because of kulikuwa na tension kidogo juu ya hizi election, watu wengi wajapanda, food insecurity imekuwepo, and this is a way to uplift hawa watu warudi waanze kupanda. Tumekutana na watu wameanza kupanda saa hizi, so we are happy about that, na tutawasaidia the whole month. We are so committed juu hata kutoka hapa we are going to other around 10 societies today to do the same thing and to introduce the same thing, and we are asking other society pia watatufikia watuambie wale wajapata. Kuna mbolea 254 inaendelea Kenya mzima, and we have a plan, na sio ati ni mambo tunasema hatutafanya. This is something hata nyinyi watu wa media mtakuwa around us when we are doing this. Umeona mbolea already tumeshapatiana, so we are going to do it and we are ready for it.